Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri cha Huduma ya Kristo. Nikusihi na nikuombe uendelee kunifuatilia kwenye chaneli yetu hii ya Huduma ya Kristo, lakini pia uwe nami kuanzia mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo ni tarehe ile ya 5 na mwezi ni huu wa 6 na mwaka ni wa 2024. Leo kuna mambo matatu ambayo nitazungumza hapa. Jambo la kwanza, la pili na la tatu. Kunaomba unisikize kwa makini sana. Nazungumza mambo matatu. La kwanza ambalo linahusu ibada ile ambayo nimeifanya juzi. La pili linahusu kuhusu habari ya uchumi. La tatu nitaongea kuhusu kile ambacho Bwana amenifunulia kinachohusu habari ya Malaysia. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini sana. Jambo la kwanza, Jumapili tulifanya ibada hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu kufunguliwa akili. Na ibada ile kabisa nimerusha, inaitwa ni ibada ya Sprite au kufunguliwa au ni ibada ya ishara. Iko kabisa ya Jumapili ya tarehe tatu hiyo nafikiri, lakini ile video nimeweka jana tarehe 4. Kwa hiyo fuatilia video ya tarehe 4 ambayo ni ibada ya kanisani. Fuatilia na Bwana atakuinua sana. Lakini fanya kama jinsi ambavyo pale nimeeleza, fanya kama jinsi ambavyo nimeelekeza ile ishara, kaifanyie kazi kama nilivyoeleza. Na baada ya hapo tolea vizuri sadaka yako ambayo Bwana amekubariki, kile ambacho uko nacho basi utakitolea kwa namba hizo ambazo zinapita hapo chini baada ya kushiriki ile ibada. Hakuna ibada ambayo huwa haina sadaka. Kwa hiyo shiriki vizuri pale na Bwana atakubariki sana. Wale ambao mmepata kiu, nimeona kuna watu wengi sana wamenipigia simu wanahitaji nifanye ile ibada. Tayari ibada nimeweka kwenye mtandao, kwa hiyo ifuatilieni hiyo ibada na nyinyi mshiriki na Mungu atawasaidia kwa kupitia ibada ile. Hilo la kwanza. La pili, kuna watu wengi sana ambao wamenipigia simu na wengi wana madai au shida ambayo wako nayo ni issue ambayo inahusu mambo ya kiuchumi, mambo ya kifedha, wanahitaji maombi ya kiuchumi. Hebu niwaambie tu, uchumi ni formula. Uchumi ni kanuni za kimungu kwa mwanadamu. Ndio maana kuna wakati nchi inaweza ikapita kwenye mazingira magumu ya kiuchumi, lakini wewe uko tu vizuri. Kwa sababu gani? Formula ambazo unazitumia za kiuchumi sio za ulimwengu huu, za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo uchumi ni kanuni. Kuna wakati mwingine pia sina hata haja ya kukuombea. Nifuata tu zile formula. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Abrahamu. Abrahamu yeye hakuna mtu alimuombea, hakuna kabisa. Aliweka nadhiri tu, Bwana, nitakapoenda kumkomboa ndugu yangu Lutu kwenye mikono ile ya kina Sodoma kule, nikifanikiwa kumkomboa ndugu yangu Lutu, nitakutolea sehemu yangu ya 10 kwenye madhabahu ya Melkizedeki. Abrahamu hakuna mtu alimuombea, hakuna kabisa, hakuna. Alijua formula, ili niweze kushinda hii vita ya kumsaidia ndugu yangu, cha kwanza niweke nadhiri yangu ya kutoa zaka, kutoa sehemu ya 10 kwa Melkizedeki ambaye alikuwa ni mfalme na kuhani. Akaenda kweli akashinda. Nini kimemfanya akashinda? Nadhiri ya zaka ambayo aliweka. Mtu mwingine pia ni Yakobo. Yakobo hakuombewa na mtu kwamba yeye ameombewa katika uchumi. Hapana, aliweka nadhiri yake tu. Bwana, katika madhabahu hii ambayo nimemimina mafuta nikapaita Betheli, hapa nikifanikiwa kwenda nikarudi nikiwa nimefanikiwa na utajiri, nitatolea sehemu ya 10 ya mambo yangu yote hapa. Hakuna mtu aliyemwombea Yakobo. Na kweli kwa sababu ya nadhiri ile aloweka, na Mungu ni Mungu ambaye anafuata nadhiri, kweli akaenda akafanikiwa, na aliporudi akafanya kama ilivyokuwa. That's why Israeli mpaka leo hii ina nguvu. Ina nguvu ya kiuchumi, ina nguvu ya kijeshi. Sababu uchumi unatembea na majeshi. Kwa sababu gani? Baba yao aliweka nadhiri madhabahuni ya sehemu ya 10. Na wanafanya mpaka leo Israeli, mpaka kesho kutwa wanafanya. Ndio maana Israeli hakuna nchi ambayo inaweza ikampiga Israeli, kwa sababu yeye amefanya maagano na Mungu kwa nadhiri ya zaka. Muondoe Yakobo, njoo hata basi Musa ambaye ndo alikuja akakazia vizuri. Na yeye pia Musa hajawahi kuombea mtu uchumi.
Musa hajawahi kuwaombea watu kuhusu habari ya mali hata mara moja. Amewekea tu formula. Msiache kutoa zaka ya sehemu ya 10 katika maeneo yako yote yatokayo shambani mwaka hadi mwaka. Basi kamaliza. Kwa watu wakaanza kufuata zile formula wakafanikiwa tu. Simple. Kwa hiyo hata wewe ambaye muda huu unaniangalia hapa, usitake nikuombee. Jiwekee tu. Yaani weka nadhiri yako tu. Jiambie mwenyewe hapo nyumbani, Bwana, ninapita kwenye hali ngumu. Hali yangu ya uchumi imekuwa ni ngumu sana. Nimesikia mafundisho ya mtumishi wa Mungu Stephen Jacob. Ninaweka nadhiri yangu ya kutoa sehemu ya 10 kwenye madhabahu ile ya huduma ya Kristo. Bwana, ukinifungua nikapata kazi, nitakuwa nikitoa sehemu yangu ya 10 mwezi baada ya mwezi. Kila mwezi nitakuwa natoa zaka yangu. Unajiwekea nadhiri hiyo. Baba, nafanya biashara yangu hii, nauza vitunguu au nauza nyanya, au mimi ni mfanyabiashara, au mimi ni mkandarasi, au mimi ni mhandisi. Katika uhandisi wangu huu, tenda ambazo nazipata nitakuwa nikitoa sehemu ya 10 kwenye madhabahu hii ya huduma ya Kristo. Tenda kwa tenda, au faida ninayopata kwenye biashara nitaitolea sehemu ya 10 ya faida, sio mtaji, faida. Unajiwekea hivyo. Baada ya hapo umaliza, utaona tu ukienda unafanikiwa. Kwa sababu sisi huku tunaombea watu, tunaombea watu wafunguliwe katika uchumi. Kwa hiyo huko ukifanikiwa unatoa tu mwenyewe. Sasa haya ninayozungumza hapa ukayachukulia mzaa, alafu ukafanya kweli na Mungu kweli akakusaidia, alafu usifanye, unarudi nyuma. Shangaa ghafla kazi zimeharibika, kama ni biashara hasara zinaingia, utapeli unaingia, wizi unaingia. Kama ni ajira, ghafla tu bosi anakuchukia ghafla tu, hujamkosea, ghafla tu ukiangalia wenzako hapo ofisini wanakuchukia tu ghafla, wanataka tu angalau uondoke. Kwa nini? Ulifanya nadhiri ya Mungu alafu hakutimiza. Kwa hiyo ushauri wangu, usitake nikuombee, kwa sababu hata kibibilia hakuna mtu amewahi kuwekewa mikono kwa ajili ya zaka, isipokuwa tu wale ambao ni wa ukombozi, wale ambao yani wameshikiliwa, wametekwa, hao ndio waliombewa, waliwekewa mikono. Na kabisa Yesu akasema kwamba mnapokwenda mkatoe pepo, mkaponye watu. Sasa kuna watu kabisa wao kiuchumi wana mapepo, hao ndio tunawekea mikono. Sasa wewe huna pepo, huna jini, huna shetani, maana yake umekosea kwenye kanuni, umekosea kwenye principle. Ukirogwa imo. Kwa nini? Kwenye principle hujakaa sawa sawa. Kwa hiyo yale ambayo nayazungumza hapa, nenda kayafanyie kazi kama nilivyosema. Narudia tena, fuata kama nilivyozungumza, usifuate akili yako, hapo ndio utafeli. Fuata kama jinsi nilivyokuambia. Sasa hivi hapo ulipo, jiwekee nadhiri yako mwenyewe. Bwana, nina hali mbaya ya uchumi, ukinisaidia katika uchumi huu nikavuka, nitakuwa nikitoa sehemu ya 10 ya mapato yangu. Kama ni ajira, unapewa mshahara kila mwezi, jiwekee. Bwana, naomba, sina ajira, nikiajiriwa nitakuwa nikitoa sehemu yangu ya 10 kwenye madhabahu ya huu mtumishi ya huduma ya Kristo. Yaani madhabahu yako, yaani nadhiri yako unawekea hapa, alafu utaona. Bwana asifiwe sana. Na yakiwa basi unakuwa unafanya. Una makampuni yako yanakwenda chini, yana shut down, sema weka nadhiri hapa, alafu utaona. Sisi hapa tubatishi, sisi sio wezi, sisi hatuibi kwamba tukwambia haya kuna mafuta maalum hapa, kuna maji haya ya 200,000, haya sijui, hatuna. Sisi hapa hatuna michongo kwamba hii si ni sadaka maalum ya uchumi. Hatuna. Sisi tumenyoka hivi kabisa. Sadaka zetu kabisa zinajulikana ni zaka, zaka na shukurani, zaka, shukurani, malimbuko pamoja na dhabihu. Basi yani zile zile za kwenye Biblia. Na mimi ambaye ni mtumishi wa Mungu nakutaka ufanye hivyo hivyo, sio nje hapo, hivyo hivyo. Sina haja hapa naweza kujenga theology. Nimeombea huu udongo ni 200,000. Hamna kwenye Biblia hicho kitu, hamna.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo fata kama jinsi nilivyokueleza. Anyway, fata basi kama jinsi Biblia inavyoeleza, na ndivyo Biblia ilivyosema. Abrahamu nadhiri, Yakobo nadhiri, Musa pia nadhiri. Anawaambia watu msiache kutoa zaka ya sehemu ya 10 ya maengeo yenu yote yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka, na utatoa mahali ambapo Bwana amekuchagulia apakalishe jina lake. Hautoi tu sehemu ambayo unaamua wewe. Mahali ambako Bwana amechagua apakalishe jina lake. Wapi? Ukiona tu umeweka nadhiri hapa alafu ukafunguliwa hapa, ujue Bwana amekuchagulia utoe hapa. Sio huko KKT, sio huko Roman Catholics, sio huko. Nadhiri umewekea hapa alafu kafunguliwa hapa, toa hapa. Bwana atazidi kukubariki sana. Kuna watu wengi sana hapa na mistake. Kuna mmoja naye nimemwombea hapa vizuri tu akafunguliwa, ameenda kutoa sehemu nyingine. Jana ananipigia simu ananiambia, mtumishi, mambo yangu yameharibika. Nikamwambia umetoa zaka? Ananiambia ndio. Wapi? Anajua ile zaka niligawa nikapeleka kule. Nikamwambia ndio kosa hilo. Nikamuuliza, je, ni Mungu ndo amekwambia upeleke kule? Hapana, unajua tena kule watanionaje? Nikamwambia ndio shida sasa. Haya, shida imekupata. Kwa hiyo fanya kama jinsi ambavyo umeagizwa. Ukienda pale hospitali wanakupa dawa, zile dawa unapewa maelekezo. Sasa usipofuata maelekezo zinakuua au hauponi. Barikiwe sana. Naomba unisikie kwa makini sana kile ambacho nitazungumza, ambacho ni Bwana amenifunulia usiku wa kuamkia leo. Naomba unisikie vizuri. Nikaona kana kwamba niko Tanzania hapa, na nikaona ni kama eneo la Arusha, na eneo ni kama maeneo ya kule wanaita makao mapya kule, maeneo kama yale. Alafu nikaona kana kwamba kuna ofa ambazo kuna mtu mmoja wa biashara hapa, nisimtaje jina, akawa ametoa ofa, na hasa ile ofa ilikuwa inanihusu mimi, lakini pia ile ofa ikawa pia inahusu watu wa aina yangu hivi. Alafu nikaona kabisa mimi nikaenda nikachukua kile kijiti. Naomba hapa nisipoongee vizuri na niparuke pia, kwa sababu hapa husiani na nyinyi au na huyu mhusika. Alafu baada ya hapo nikaona kabisa mimi nikachagua, nikasema hapana, hii ofa nataka nijue imetoka wapi, maana si vema kuchukua tu kitu ambacho umepewa ofa na haujui asili yake ni nini. Baadaye mambo haya yanaweza yakakutokea puani. Nikawa naongea katika ndoto kule. Basi nikasema hebu niende kule ambako ziliko, maana kule inawezekana kule hii ofa kule ikawa ndo nzuri zaidi kuliko hii hapa. Basi nikawa na dada yangu mmoja akaniambia njia, kwamba njia ya kuendea kwenye ofisi zao pita njia ya huku juu. Ingawa ile njia binafsi yangu nikaona ni njia ndefu, wakati njia ambayo naijua mfupi iko chini. Basi nikapita ile njia. Ghafla Mungu akanichukua sasa. Na Bwana akaniambia hizi ofa sio za huyu mfanyabiashara. Hizi ofa ni za huyu mstaafu. Za huyu mstaafu. Kuna mstaafu mmoja tu mkubwa Tanzania hapa, akaniambia ni za huyu mstaafu. Na huyu mstaafu njoo nikuonyeshe amewekeza wapi. Akanichukua akaniambia, umeona hizi nyumba? Nikaona ni nyumba 4 za rangi moja. Rangi yake ni kama rangi ile ya maziwa maziwa ile. Hizo nyumba 4 zimepangana. Akaniambia hizi nyumba 4 ni za huyu mstaafu, na hapo ambapo unapaona hapa ni Malaysia. Ana nyumba 4, na hizi nyumba 4 hapo ambapo unapaona hapo ni Malaysia. Kwa hiyo hizo ofa zinatokea hapa, lakini hizi nyumba ni nyumba za kidini. Na akaniambia sasa hivi anazungumza na wa Malaysia ambao wanakaa kwenye nyumba yake, awalete Tanzania, awalete Tanzania. Kwa hiyo nenda kazungumze, washtue watu, ianze kukliki, Ianze kukaa akilini. Nenda kawashtua kama kuna wa Malaysia ambao wanaletwa na huyu mstaafu. Unisikie, nisikie vizuri sasa. Nianze kutafsiri hii ndoto. Mengine sitazungumza kwa sababu tu za kijamii. Naomba niende moja kwa moja kwenye maana. Hebu tafsiri niache. Niende direct kwenye maana. Nataka niseme hivi. Kuna mstaafu Tanzania anatuletea wa Malaysia. Na hawa Malaysia sio shida kuja Tanzania. Walichobeba ndani yao. Okay. Hebu nieleweke kwa Wakristo. Wakristo mnielewe. Kuna dini ya Kimalaysia inaletwa kwa namna ya misaada. Kwa namna ya kimisaada, namna ya ofa, namna ya misaada. Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena, nisikilize. Kuna imani inayotokea Malaysia inaletwa na mstaafu. Huyu mstaafu alikuwa kiongozi mkubwa tu, mkubwa tu. Sitaki kusema ni kiongozi mkubwa eneo gani, lakini wengi mtakuwa tayari hapa mmeelewa. Ni mstaafu. Na huyu mstaafu mara nyingi sana yupo kwenye mambo haya, mambo yetu haya, mambo haya ya nani haya, mambo haya, yuko sana. Huyu bwana analeta hawa watu kwa mambo ya kibiashara, lakini hawa watu lengo lao sio biashara, ni kuinvest dini yao, kuleta imani nyingine hapa. Nisikize vizuri na mnielewe. Nyinyi watu wa maombi, wa Kristo, watu wa sala, kuna imani ya Kimalaysia inakuja Tanzania. Nani anaileta hiyo imani? Huyu mstaafu. Huyu mstaafu. Yaani huyu mstaafu huyu, yani anatusumbua kweli yani kabisa. Yani kabisa. Alipokuwa kiongozi ametusumbua. Shida. Mama zetu hawa mafao yao ilikuwa ni matatizo, yani ni shida tu. Amestaafu lakini bado tunaendelea. Anatuletea dini sasa hivi ya Kimalaysia kabisa, anaileta hapa. Ndio kitu Bwana amenionyesha kwamba huyu anakwenda kuwaleteni. Okay. Na jinsi ambavyo naongea hapa sasa hivi, hata rais hajui. Hata president, rais, mama yetu Mama Samia hajui. Yeye yuko sasa hivi anacheza mchezo. Lengo lake yeye ni biashara. Yaani lengo la huyu mstaafu yeye ni biashara zake zifanye vizuri, afanye business. Lakini hawa wenyewe ambao anafanya nao biashara hawaji kwa lengo la biashara. Wanakuja kuinvest. Wanainvest nini? Dini yao, imani zao. Kuna baadhi ya nchi ambazo ushoga umeingia kwa sababu tu ya misaada, kwa sababu tu ya kibiashara. Watu wakajisahau kwamba hawa watu nyuma ya pazia wana mambo yao. Kwa hiyo issue sio biashara, issue sio ofa, kupewa misaada. No, kuna nini nyuma ya hiyo misaada? Kuna nini nyuma ya hiyo biashara? Kuna nini? Hawa wana nini? Lengo lao ni nini? Kwa Bwana akaniambia imani za Kimalaysia zinaletwa. Tafsiri ya kuwa na nyumba nne, Biblia imesema nyinyi ni jengo la Bwana na nyumba ya nyinyi ni shamba la Bwana na nyumba ya Mungu. Nyumba maana yake ni kanisa au ni ibada. Sababu kanisa kwa tafsiri ya Biblia ni kusanyiko, sio jengo, ni kusanyiko. Hekalu ndio jengo. Na tafsiri ya Agano Jipya ya hekalu ni mwili, ni mtu, ni mtu. Sinagogi ndio jengo kabisa, jengo hili. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa mujibu wa Agano Jipya ukisema sinagogi ni jengo kabisa, jengo, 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 jengo kabisa hili, hili, hili. Kwa mujibu wa Agano Jipya ukisema hekalu sio jengo, ni mwili. Kwa mujibu wa Agano Jipya ukisema kanisa ni kusanyiko. Ndivyo inavyotafsiri Biblia.
Sasa nimeona majengo, jengo maana yake ni watu. Kwa hiyo kuna wa Malaysia wataingia hapa Tanzania, hawaji kufanya biashara, wana mambo yao ya kutuletea imani ambazo hazitokani na asili yetu, hazitokani na Mungu tunayemwabudu. Tunaletewa imani nyingine hapa. Nasema hapa, nasema mimi nimeonyeshwa usiku kuamkia leo tarehe 5 kwamba wa Malaysia wanakuja Tanzania. Nani anawaleta? Huyu mstaafu. Ninavyoongea hapa rais hajui. Kwa hiyo huyu mstaafu anacheza michezo, anajenga, anafanya mambo yake huku, alafu baadaye ndio ailete kwa rais, alafu rais apitishe waje. Wa Malaysia hawa wanakuja hapa kivipi? Kibiashara. Lakini wao sio biashara, wana ajenda ya siri. Malaysia, nimeonyeshwa Malaysia. Na nazungumza hapa mimi ni Mungu jamani, hebu tu wewe fikiria, natoa wapi? Mimi ni Mtanzania kama tu wewe, eti naanza kuongea habari ya Malaysia. Hebu fikiria, natoa wapi hivi vitu? Ni Mungu ndio amenifunulia. Hebu tu kaa chini ujiulize, natoa wapi hivi vitu? Natoa wapi? Natoa wapi? Yaani hata kama ni story ya kutunga haikai, yaani haitungwi hivi. Bwana asifiwe sana. Yaani nataka Watanzania muelewe kwamba issue sio shida, issue sio mateso, issue sio misaada. Issue hii misaada nyuma yake kuna nini? Hizi biashara nyuma yake kuna nini? Sometime lazima tu na watu ambao wanaona. Okay. Mimi nisiongee sana. Bwana ameniambia niseme ili Watanzania ianze kuclick. Mtawaona. Mtaona wataingia hapa. Mtawaona wa Malaysia wataingia, mtawaona. Mimi sibahatishi hapa. Mtawaona wa Malaysia wataingia Tanzania as soon as possible, wataingia kwa haraka inavyowezekana, mtaona wataingia hapa. Na lengo lao hawa Malaysia sio biashara, lengo lao sio kusaidia, lengo lao ni kuweka dini yao ili iweje na wenyewe wawe ni sehemu ya hii nchi. Okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Watanzania mnahitaji kuomba sana kuhusu engo ile ya urais. Mimi nawaambieni ukweli. Na kabisa, nawaambieni ukweli kabisa. Mnahitaji kuomba sana kile cheo cha urais. Muombe sana, muombe sana, muombe mno. Muombe sana. Mimi sina chuki na mtu. Leo hii juzi nimesikia hapa mama ameenda kule sijui ni Korea, ameenda kusaini mkopo wa almost nafikiri ni kama bilioni 2, dola bilioni 2.5 ambazo ukibadilisha kwa huku kwetu Tanzania ni issue ya kama trilioni 5 na point point hivi. Mimi sipingi mikopo. Sipingi mikopo. Sipingi kwamba eti watu wasikope, sipingi kabisa. Lakini hiyo mikopo inafanyia nini? Mimi ndio niko hapo tu. Swala sio kukopa. Huo mkopo unafanyia nini? Okay. Kwa mujibu wa Ukristo au kwa Wakristo, mkopo unatakiwa uende ukafanye biashara. Mama anakopa. Sawa, hiyo mikopo anafanyia nini kwenye nchi? Yaani issue sio kukopa. Sababu hakuna nchi ambayo imenuka bila kukopa. Ila hiyo mikopo inafanyia nini? Kwa mujibu wa Christianity, mkopo lazima uende kwenye biashara. Mkopo unakwenda kuwekezwa kwenye biashara. Yaani kwa mfano, okay. Hebu nitoe mfano mmoja ambao nimeuona huko kwenye mtandao kwa baba yetu huyu hapa Arusha, anaitwa Jodevi. Nimeona kweli anawasaidia watu, nimeona kule Samunge, nimeona kuna vijana pia huwa anawasaidia, anawapa mitaji, anawapa hivyo. Ni jambo jema kuwasaidia watu.
Nikaona kuna mama mmoja ambaye alienda pale akaomba msaada asaidiwe, nafikiri ni mtaji wa kwenda kuuza chapati. Anasema yeye ana hali ngumu sana ya maisha, kwa hiyo anaomba tu apate mtaji, nafikiri ni wa chapati na vitumbua kama sikosei. Yule baba akampa ile hela, akampa tena hela nyingi tu, nafikiri kama 500,000 hivi kama sikosei. Akampa hela yule mama. Yule mama alipokuwa hana akili, akaenda kununua godoro sijui na furniture za ndani akaeka. Umaskini ukarudi pale pale, akarudi tena kwa yule mzee. Anajua baba, mimi nilikuwa sina mahali pa kulala. Umeona? Amepewa pesa akafanya biashara apate faida, ndio anunue godoro, ndio anunue furniture. Yeye amepewa fedha ya biashara, kaenda kununua godoro. Umaskini umekaa pale pale. Ndio kitu ambacho rais wetu anachokifanya. Issue sio kukopa, issue sio kupewa ma billions of money. Zinafanyia nini? Unajua hii mikopo inakuja inatengeneza barabara, sawa, ili weje? Ndio yale ya yule mama. Yule mama yeye ni kwa level ya chini, kwa level ya juu ndio hayo hayo. Kwa level ya juu ndio nini? Barabara. Nisikie vizuri, nisikie vizuri. That's why mtu ambaye anafikiri huwezi kusupport hizi strategy za Mama Samia hizi. Yaani huu mpango wa Mama Samia kwa mtu ambaye anafikiri au kwa mtu mwenye uelewa mkubwa zaidi, huwezi kusupport huu mpango ambao mama anaofanya huu kabisa. Sababu mimi sikatai kukopa kabisa, yaani sikatai. Lakini hii mikopo inafanyia nini? Kwa mfano ilifai iwe hivi. Labda balozi labda wa Marekani ametuambia kule, labda kule wanahitaji wa kupata pamba. Kwa hiyo watu wanakaa chini wanasaini mkataba wa kibiashara wa kufanya biashara business, kwamba bana, mimi nina pamba, nataka nikuuzie pamba wewe, nikuletee tani ngapi za pamba? Mimi niletee tani 100,000. Unazo? Nazo na na uwezo wa kuzalisha. Okay, sawa sawa. Baada ya hapo ndio unakwenda kukopa sasa ili uzalishe pamba, umuuzie Marekani, akupe pesa, ndio uje utengeneze miundombinu. Ndivyo biashara inapokwenda. Ndio mkopo unatakiwa yaani ufanye kwa mantiki hiyo, sio ukope uje ujenge biashara, okay. Sio ukope uje ujenge barabara alafu hamna business. Nchi inakaa kwenye madeni. Ndio kitu ambacho hata Ndugai alisema, madeni ya yani we have too much, yani tuna madeni mengi. Mnielewe, yani Watanzania muelewe, issue sio kukopa. Issue hiyo mikopo inafanyia nini? Mkopo unatakiwa ufanye biashara, tena biashara yenye uhakika, sio ya kubahatisha. Rais anatakiwa aende nchi za nje asaini mikataba ya kibiashara. Mimi nina product nataka nikuuzie Marekani, nataka nikuuzie India. Mimi nina product nataka nikuuzie Malawi, nataka nikuuzie Zambia. Wewe unasemaje? Niko tayari, njoo tukae mezani tusaini. Alafu mkataba ukisha usaini sasa, alafu hauna hela, ndio sasa unakwenda uchukue mkopo uje sasa uwekeze kwenye uzalishaji viende. Alafu vikishaenda sasa ile pesa ndio unakuja kujengea nchi. Nchi inajengwa kwa faida ambazo tunazipata. Nchi haijengwi kwa mitaji, nchi inajengwa kwa faida. Yaani hata hapo ulipo nyumba yako unajenga nyumba kwa sababu kuna biashara ulifanya ukapata faida, ile faida unakwenda kununua gari au nyumba, sio mtaji. Sisemi kwamba tu mama haelewi. Hapana, kuna mambo ya makusudi yanafanywa hapa. Kuna vitu vya makusudi vya kukusudia vinafanywa. Sio kwamba eti hana akili. Ana akili, ila tu kuna mambo ya makusudi kale.
Kuna mambo ya makusudi hapa yanafanywa. Mama huyu amekaa huu mwaka wa tatu. Ona mikopo aliyoingia. Miaka mitatu tu, mitatu tu, 21 mpaka 24, mitatu tu. Bwana asifiwe sana. Mimi nasema hapa tuache uchawa, tuache upambe, tuache kabisa, tuache. Oh. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe mfano mwingine. Sisi Tanzania labda tuna madini au tuna migodi ambayo ina madini. Hatuchimbi madini kwa sababu tuna madini. Tunachimba madini kwa sababu tuna wateja, tuna watu wa kuwauzia madini. Tumekaa nao chini, tukasaini mikataba kwamba mimi nitakuwa nikikuuzia madini wewe. Kwa hiyo naenda kuyachimba madini kwa sababu na mteja wa kumuuzia haya madini. Kwa hiyo kama sina hela za uchimbaji, ndio sasa naenda IMF, Benki Kuu ya Dunia, kuomba fedha, kukopa fedha, au nakwenda kwenye nchi ambazo ina mikopo nafuu, nichukue fedha, nichimbe haya madini, nimuuzie huyu mteja wangu, nikishauza nalipa deni, naendelea na maisha. Siendi kukopa mkopo ili nijenge barabara. Huko ndo kufeli. Siendi kukopa mkopo nije labda nije nichimbe visima. Kama visima vitakuwa vinazalisha. Okay. Kama visima vitakuwa vinaleta faida, nachukua pesa nawekeza pale. Mkopo ni biashara. Narudia tena, mkopo ni biashara, ni kwa ajili ya business, kwa ajili ya biashara, tena ya uhakika, sio ya kubahatisha. Sasa naona leo hii, kwa sababu hawa watu ambao pia wanakopesha, kitu ambacho wanaangalia ni asset ambazo uko nazo. Ukishindwa kulipa, wanakwenda kukushtaki kwenye Umoja wa Mataifa, wanapewa jeshi, wanachukua nchi, nchi inakuwa ni ya kwao kirahisi tu. Ndio mnaingia mikataba ile, mnasaini vizuri, alafu shindwa kulipa, wanafungua kesi kwenye Umoja wa Mataifa, wanapewa authority, wanapewa na jeshi kabisa, nendeni mchukue nchi, iwe ni ya kwenu na majina badilisheni. Ndio ile Tanzania inapewa jina lingine, imeenda, yani imeenda. Kwa nini? Liabilities, mikopo hii, debt hizi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza hapa mnielewe. Msifurahi sana mama anavyokopa. Muulizeni anafanyia nini? Muulizeni anafanyia nini tangu amekopa mpaka leo hii. Hiyo mikopo anafanyia nini? Muulizeni tu kwamba anafanya nini, na katika hiyo mikopo ambayo amechukulia imezaa nini kwa miaka mitatu hii, imezaa nini? Acheni uchawa. Ulizeni tu yaani imefanya nini? Okay, naomba nimalizie hapa. Ndio maana Bwana akaniambia kuna na wengine wanakuja hapa wa Malaysia